Jinga kaili ya shughuli yetu. Unajua mwache bwana mzee wangu. Vipi mzee?
Doto Magari, unajisikiaje Haji Manara na kutengeneza koti la suti?
Ah, najisikia raha sana. Si baba bwana baba. Jambo lake jambo langu. Nadhani mnaona wenyewe.
Sawa sawa. Sahihi.
Sitaki mzee wangu akae kinyonge.
Mwambieni ukweli.
Sawa sawa.
Na mzee ana sie nguvu, mzee ana power.
Ambie ukweli. Wewe hauna utovaa,
Sawa sawa.
Baba bwana tuache.
anakucheza shere.
Huyu katika watu wa maana sana.
Mwache bwana.
Kwanza kula dola 100.
Aya, baba, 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 baba.
Haji Manara ameamua.
Naenda kufanya.
Wewe mtu wangu sana.
Baba, si ala kusema, Mungu ndo anajua.
Kuna vita unapambana, mimi sikutumi wala sikuagizi.
Wala
Sahihi.
Yaani mimi wewe ninachokupenda vita vya mtu wako unapambana huko huko.
Sawa sawa.
Wala unaambii chochote.
Ah, baba.
Wewe mtu wangu, katika watu wangu wewe mtu wangu.
Ujako ule ana njaa akakimbia dola 100, acha njaa hiyo. Baba, nikwambie kitu.
Arudishe wewe.
Atarudisha na njaa wewe. Simenti tunazo tunampa sisi na Isa.
Sirudishe, utanifanya nini?
Unasikia baba?
Mtanifanya nini? Unacheza na mimi nini?
Angalia njaa. Anamkandia Mwambino, yeye ndo tumemkuta kwanza kufika.
Sio njaa.
Ndio ujue njaa haina adabu.
Mwambie anaweza kunilipa mimi.
Kwa sababu kuja kufanya nini hapa? Hapa kuna baa.
Anaweza mimi nipo zangu nakula, mimi nakula bata hapo.
Hapa kuna baa.
Nakula bata hiyo nini?
Ah, angalia. Hadi jasho linamtoka.
Anaweza kunilipa pesa analipa.
Najua anatupenda huyu. Mwambino Wasafi Beti anatupenda.
Subutu, subutu, subutu.
Si ndio?
Baba nini njuruku, hela ina nguvu.
Si ndio?
Anaweza kanilipa mimi. Wajua hela yangu.
Hela ina nguvu.
Doto.
Oya mzee wangu hapa jamani.
Umesikia Doto?
Vita yake vita yangu.
Doto tuangalie kutuzungumze kwa ukubwa zaidi.
Kwa dola 100 mdogo wangu. Nini unapenda hela acha ujinga.
Dola 100 yangu ana njaa eti kaivuta mkononi, ana njaa. Ndio mtu ana magorofa mawili. Ndio maana gorofa ya Tegeta aliishi.
Mwijaku umepokonya hela hadharani Mwijaku.
Asasi kijana wangu huyu. Hizi mimi ninazo 9.
Unamuona? Huyu mtu bwana anakubali sana.
Sawa sawa baba.
Katika watu anakubali kikweli kweli.
Sawa sawa.
Sisi wote marafiki zake ni huyu ndugu yako.
Ni kweli baba.
Huyu ndugu yako. Kwa hiyo kuna wakati unapomchokonoa anajisikia, kwa sababu najua anakupenda kweli.
Hapa ananionea sana. Ananionea sana. Kwa nini?
Ah baba.
Lakini ile ya juzi nayo uliingiaje kwenye matatizo na watoto wa kike?
Oe, danga lake lile. Wewe mzee hujui nini? Danga lake. Na mimi nikamwambia nikamwahi nyamaza. Asije akakwambia ulimkimbia guest. Ndio akanyamaza. Si unajua yule mtu. Yule mtu alidumbukia chooni utotoni.
Wewe tumwachie ya kwake hayo.
Mwaka huu nataka na Maka bwana.
Baba asante.
Nataka kumpeleka hija.
Mashallah, jambo la kheri sana hiyo.
Nashukuru sana mzee wangu. Jambo la heri sana.
Huyu mtu bwana, wewe unatufundisha kwamba maisha unaanzia kokote na unafika kokote.
Sawa sawa. Sawa sawa baba.
Katika watu ambao wamejipambanua kutoka chini kabisa mpaka kufika, sababu sio mchezo.
Sawa sawa.
Wewe unawazidi hao wote ladies and gentlemen.
Wote nawazidi baba.
Unapanda sana ndege.
Ah baba, Jumanne yenyewe naondoka tena.
Wapi?
Hata sijui naenda wapi, nimeambiwa tu Itali kwa wauni. Itali kwa wauni Roma.
Unamzidi mpaka tajiri.
Bwana, huyo si muoga. Huyo anaona anaacha mali zake. Si unajua ndege ukianguka uvunjiki miguu. Wote mnakufa.
Kwa hiyo anaogopa nini?
Anaona anaacha mabanda yake. Nyumba anaojenga kwenye maji, ardhi ya maji Tegeta.
Haiwezekani.
Watu wana magorofa, wana mameli, watu wanasafiri.
Lakini sikafungua kiwanda cha magodoro.
Hiyo kidogo nimemsifu, katusaidia kidogo kupata magodoro. Si unajua Dar es Salaam tulikuwa hatuna kiwanda cha magodoro. Vipo lakini vilikuwa vinadi.
Kwa hiyo yule msanii wako na umempeleka kule.
Nimempeleka kule. Mambo magumu baba, kuimba mchezo, kuimba kaimba Nasibu. Wengine wote wanapiga tarumbeta tu.
Ala?
Ah, ndio kuimba mchezo. Wewe mpaka afikie hivi maiki zimuangalie mchezo. Nikaona nitafilisika bure.
Sawa.
Maana sina chochote, gari zenyewe mbili. Bwana ingia kwenye kiwanda cha magodoro wewe mzalishaji.
Sawa.
Lakini anafaa vizuri.
Maisha yanaenda. Anafaa vizuri, anafaa vizuri.
Asa usimtupe moja kwa moja.
Siwezi kumtupa moja kwa moja.
Sio tupe hao watu wako bwana.
Ni kweli, siwezi kumtupa.
Bila wewe unajua watu hawatoboi.
Wengi sana vijana wananifuata baba, na mimi siwadharau. Mimi nawapokea, mtu anakuja mchafu, yuko ovyo ovyo. Yaani sisemi mchafu, yale mazingira yake. Nampokea, lakini kuna watu fudenki hawapokei.
Kama watu gani?
Ah, acha tu mzee.
Manara, unamkubali sana Doto Magari, pengine ni historia ya maisha yake, ukweli wake, au kitu gani ambacho kinakufanya umkubali sana?
Sana mtu. Yaani mimi huyu siku moja long time mimi nimetaka kubibiwa, wakati huo mimi najitafuta pale Kinondoni studio. Nikakimbia, watu wamenitolea mapanga, huyu ndo katoka kapigana na watu. Nakwambia wakati huo Doto, yeye anapigana na watu kwa ajili ya kunitetea mimi.
Kipindi hizo sishikiki. Sio Doto kweli.
Hiyo miaka sasa hivi akinitetea nashangaa nini? Huyu ni mtu wangu.
Yaani mimi nikiwa mtu kamuingia mzee, juu hata usiku wa manane naanza naye. Mzee yuko sahihi. Mzee anatumia pesa.
Sawa sawa.
Anatumia power yake, hana nguvu, hii ni power. Kwa umri alikuwa nao mwache mzee atumie.
Sawa sawa.
Watoto wote wakubwa, maisha yanaenda. Sasa anangoja nini kwa Mungu? Mwache atumie.
Sawa sawa.
Mpate kwenye msiba mtulilie sana. Tusipotumia mtatusema mzee alikuwa mchoyo. Sasa mzee anakula bata lake.
Sawa.
Hata muangalia akampendesha, bwana twende Ulaya tukalela. Utaki basi.
Sawa sawa.
Rudisha haki yangu, maisha yanaenda. Maneno ya nini? Sasa unapoturekodi uende mjini unajichosha. Watu wanakukataa.
Hapo nilikuwa nimechelewa kukuelewa Doto Magari.
Mzee yuko live. Mzee anatumia chake. Yaani hata wewe mdogo wangu unavyopambana hapo. Mtu akulie chako afu kakuzingua, unachukua chako. Sasa akajua baki rekodi watu watamthamini, followers wengi, kumbe watu wamempunguza.
Sawa.
Umeona, it makes sense, I need you. Kwa nini kila siku mzee, kwa mzee yuko kwenye haki yake anasimamia misimamo.
Sawa sawa.
Kuna bahati hiyo aliyochezea watu wanaililia hata bure. Yeye anataka kuleta mchezo na maisha bwana. Maisha yako hivyo bwana.
Sawa sawa. Kwa kweli Haji Manara una mtetezi hapa kwenye hili.
Maisha kombolela.
Una mtetezi kwenye hili mzee Haji.
Kuna watu wanalilia hata wakae na hivi mzee.
Wampikie kila siku mzee ambiwe umekula, umefanya nini? Wewe unatoa bati hizo unaleta mchezo wa kidunia bwana. Watu hawataki hivyo bwana. Watu wako live, kaka kaumbuka yeye.
Bwana, hii koti mimi mtu wa vitu.
Sawa sawa.
Hii koti nikitathmini. Hii ni Pierre Cardin. Nikiona sikwambieni mimi Pierre Cardin.
Asante Mwijaku, maneno mengi baba, umjui Mwijaku.
Pierre Cardin anajua vitu ndugu yangu, hii Pierre Cardin.
Na nyinyi mwambieni.
Pierre Cardin haiwezi kupungua dola 5,000, dola 4,000.
Mwe mnaambiana ukweli.
Hii ni yani huyu mtu kavaa koti haipungui milioni 10, 15.
Sawa sawa baba, sawa sawa.
Nakwambieni kweli Pierre Cardin sio mchezo ndugu zangu, usimuona?
Sawa sawa. Hii hapa nyepesi, inavutika.
Nyie waandishi, wewe mwambie ukweli, unamsifia mwenzio anafanya umalaya wakati unaambia wanawake wanavyomlilia.
Inavutika.
Usisifie hicho kitu.
Wala ya jamani.
Mwambie acha.
Lillahi rasuli jamani.
Acha.
Huyu nani?
Subhanallah. Huyu nani jamani?
Pumbavu nini? Eti unamsifia alio na wanawake, unamsifia eti hutaki chaka.
Huyu nani?
Wewe sikiza nikwambie, wewe sikiliza nikwambie.
Acha ujinga. Acha ujinga.
Taratibu basi.
Wewe sikiza nikwambie.
Mwambie mtu ukweli.
Tuko ngoja nikwambie,
Wewe sikiza nikwambie, wewe.
Wewe nini?
ulimkuta nani? Sasa wewe ufurahi mzee.
Eti unamsifia kabisa. Yaani
Ngoja samani. Ngoja ni wanahabari. Sasa hivi ujisikila unavyomwona mzee anavyopambana na dunia yake.
sio kupambana kwa kugombana na wanawake.
Sasa uzee kama ngoja nikwambie kwa umri samani, taratibu taratibu.
Sio kugombana na wanawake. Tena nitakupiga ukaita
Taratibu,
Wewe sikiza nikwambie.
ujinga hapa hapa.
umri alofika mzee, wewe huwezi kupambana na
Ngoja tumsikilize.
Hapana, huwezi kumwambia asifie kuliwa na wanawake.
wanawake, unakuwa tayari ushakufa nguvu. Mwache mzee ajidai.
Hapana.
Mwache mzee ajidai.
Unamsifia analiwa na wanawake. Akili hiyo.
Analiwa na nani?
Sasa
Haji Manara
Analiwa na nani?
Hapana, unakosea.
wewe sikiza nikwambie.
Acha ujinga.
Wewe hapa unajua unashindana na mtu anaitwa Doto Magari.
Sio mimi sindania namweka sawa, mimi kazi yangu kumweka mtu sawa.
Doto Magari
Mzee nikwambie.
Wana ujinga na unakubali.
kazaliwa Dar es Salaam.
Mzee,
Haijalishi.
Wewe umezaliwa Kazula mimba.
kula vitu vyako, enjoy, relax. Kazi la
Kwa hiyo Kazula mimba unaposhindana
Haijalishi. Wewe unamharibu huyu, nakwambia.
Mwache mzee ale hela yake.
Kazula
Sio kwenye zinaa.
Mzee nenda wewe. Wewe mwenyewe umezaliwa kwenye zinaa.
Sio kwenye pumbavu, una
Kwani umkataze mzee zinaa?
Astaghfirullah alazim.
adabu.
Basi
Una akili wewe.
Una adabu.
Mwache mzee.
Tena nitakunyoosha ukiniuzi.
msifike.
Nenda, uniambii chochote. Uniambii chochote wewe.
Utanifanya nini? Utanifanya nini?
Uniambii chochote wewe.
Niache, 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 niache.
Uniambii chochote. Uniambii Mwijaku wewe.
Haji Manara anaamulia
Uniambii.
Niache.
ugomvi wa Mwijaku na Doto
Mwache mzee ale hela zake.
Niache.
Magari.
Unaona donge, mwache mzee ale hela zake.
Doto.
Zinaa, unasikia zinaa?
Mwache mzee ale hela zake.
Unamwachaje unasikia zinaa?
Mwache mzee ale hela zake. Kwani wewe una dada nyumbani?
Atakupiga huyu.
Hawezi.
Wewe atakupiga.
Hawezi.
Mzee mimi namuumiza wewe dakika
Nikuachie.
Niachie,
mbili.
Nikuachie.
niachie.
Piga ngumi moja.
Niachie, niachie.
Utakuja kuumizwa bure ndugu yangu.
Hapana, hawezi.
Wewe nenda bwana.
Wewe.
Huyu mjanja.
Ana ujanja.
Wewe unatafuta
Security
Ana ujanja huyu.
Bwana, hii ni live kabisa, ni live kabisa The Superdome. Haji Manara anaamulia ugomvi
Hawezi, hawezi.
mwache mzee ale hela zake.
wa ngumi kati ya Mwijaku na Doto Magari.
Mwache mzee ale hela zake.
kuiba hii.
Sasa nikwambie kitu mzee.
Mtihani, mtihani.
Dada yake wa mwisho mzuri huyo.
Anaitwa nani?
Nitakupa namba yake. Angelina. Nitampa mzee namba ya dada yako. Mzee kula raha zako Haji Manara baba. Wewe ndio simulizi wa dunia. Kwa unakuangalia. Babu unafundisha watu kitu.
Bwana, leo kazi ipo.
Mzee wangu yule ana shida na mtu. Umekula dola 100 maisha yanaenda.
Sasa unajua Doto Magari, wakati ile story ina tendo loizungumzia hapo ya ule bidada, kumbe naye hukupendezwa nalo lile swala.
Ngoja nikwambie kwenye maisha nyewe wadogo zangu wakubwa. Mtu mmepeana namba, si ndio hivyo bwana?
Ndio.
Vizuri mkiwa wenyewe sio hatujui. Unatumiwa tiketi ya ndege unaanza kumdhalilisha mzee. Maana yake nini? Si vizuri. Hata wewe hapo unapopambana utoe nauli yako afu mtu aje kukuzingua, si vizuri. Utaumia sana. Kwa sababu tulikutana wenyewe. Kwani wangapi wanatongozwa wanapewa hadi milioni 150 na mtu hajampa chochote adamjonoa na mambo yanaenda kimya. Huyo kuna madada kibao na kula za matajiri ujue na hajajonyolewa wala nini. Sasa yeye tu hajajonyolewa na za maneno, tiketi ya milioni 1 na 500,000. Watu wanakuona mjinga na kushusha thamani. Kwa sababu kuna vingi vitakukuta vile utasema basi.
Sawa sawa.
Kama umesema vya mzee, basi kuna vingi utavisema mbele ili uonekane upate sifa, watu wakuchungulie kwenye peji yako.
Si ndio? Sawa.
Ujinga. Yaani ni ujinga.
Doto Magari, Doto Magari leo kwenye
Unaona mimi babu, mimi mwenyewe naliwa kweli hela. Lakini sisemi. Nitaishia tu kichogo mshamba Ndio maana kwenu unalala nje basi imeisha. Lakini naumia ishaondoka milioni yangu. Sasa yeye mtoto kama yule kwani ujue babu mtu mkubwa huyu. Dunia anamwangalia, mfichie mabaya yake, mfichie mazuri yake. Ndio dunia. Kwani si mangapi tunaona ya watu? Wengine wanatusema vibaya, kesho atakuita umtangazie, unauchuna tu, ndio dunia ilivyo. Dunia inatakiwa, ndio maana unaambiwa bahari inaficha vingi. Sasa mzee kama huyu tu unaanza kuropoka. Ukimkuta mtu zaidi ya mzee, si utamweka wazi wewe?
Sahihi.
Hebu nyinyi wana habari, kwa kweli ilikuingieni akilini? Kwa sababu ulivyokutana na mzee si hatujui. Haya, kwenye marejesho unaanza kumrekodi mzee umepata. Sasa na mzee ndo kampeleka mjini. Kwa sababu kuna watu wanadaiwa mchezo kila siku 200,000 300,000. Wanaililia ibati ya mzee. Si umenielewa bwana?
Sawa.
Wanaililia. Sasa yeye kama kajiona labda brand au kajiona yeye yuko juu zaidi, kumbe ndo kajishusha kajitia umaskini.
Si ndio? Sawa sawa. Doto Magari, kwenye Instagram yako leo wakati unapost hili swala leo The Superdome, ukawa wanasema mfalme mwenye muziki wake Diamond Platnumz ana jambo leo hapa The Superdome. Kumbe Simba kwa upande wako ndo mfalme wa muziki Tanzania.
Labda nikwambie, nyie wenyewe mnajua tusiongee uongo, tusiongee unafiki. Diamond ndo kawatoa vijana wote mnaona nyie sasa hivi. Nao matajiri. Si umenielewa bwana? Wote wametokea kwa Diamond. Kwa hiyo ndio mfalme, hakuna mwingine, kwa sababu yeye ndo kawapokea, akawa twist na akawafundisha muziki na akawaambia nendeni mkahangaike mpate chochote. Kwa nini sasa Diamond mbaya? Wao ndo wabaya, kwa sababu wao ndo wametoka huko kwa tajiri. Wote walikuwa kama sisi mnavyoniona mimi. Napambana na Isa, leo na mimi nakuwa na nafasi yangu.
Kwa hiyo siwezi kumuona Isa mbaya. Na katika maisha Diamond lazima apewe kipaumbele na afanyiwe birthday kubwa kwa wanamuziki aliowaongoza na kuwa matajiri wametoka kimaisha. Inabidi birthday hiyo afanyiwe Diamond kwa kupewa pongezi. Hakuna loka kwa Diamond akawa hana hela. Watu wote wana hela, matajiri. Sio, umenielewa? Hata nikimpeleka Dogo Lema leo, atakaa miaka mitatu minne, naye atatoka, naye atakuwa na mziki wake, atakuwa na lebo yake. Kwa hiyo Diamond ndo mfalme wa mziki na ndo baba yao na ndo njia pekee ya kutoka kimaisha kwa Diamond. Hakuna lingine.
Hapo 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 Kaka Doto, kwenye ufalme kama ulivyosema, kuna baadhi ya watu walimshambulia sana kitendo tu cha kumsifia Wema kupata mtoto.
Ngoja nikwambie.
Hiyo ilikuwa ni mbaya Diamond kumsifia Wema kupata mtoto?
Ngoja nikwambie. Kwanza watu hawana akili.
Ndio.
Wema ni Mtanzania mwenzetu.
Ndio.
Kwa hiyo anaolifanya jambo lolote tumfurahie, tumbariki.
Ndio.
Hivi kwa nini watu hatupendani? Mimi nashangaa sana hiyo. Tena wanaomcrush Wema ni wanaume ujue. Unaweza ukashangaa. Yaani mwanamume kabisa anakaa ndevu kaa Yuda, mtoto sio. Haya basi njoo uzae naye wewe. Kazae na yule nani mume wake Wema, nani mdogo wangu? Huyu mwenye bichwa nani? Ozu. Kazae na Ozu mwenye bichwa basi wewe. Kama Wema hajui kuzaa. Sio, umeelewa? Yaani wanaume ujue, twendeni ukweli na uwazi. Kwa sababu hivi ni vitu vya baraka. Dada yetu kateseka sana, kalilia sana uhai wa kiumbe. Mungu kampa, kampokea. Sasa wewe una crush ya nini? Eti ose mimba ukaongea sio vizuri kwa kweli. Yaani mimi ni babu naongeaga ukweli. Mimi simchukii mtu, sina plani yote na Wema wala si nini. Lakini Mtanzania mwenzetu, vitu vya baraka. Kwa nini wewe mwenzio akiwa na tatizo unalifurahia? Unapata nini? Unapata nini? Pale watu wote itakiwa tu appreciate. Hongera dada wa taifa, Mungu akubariki upate na mwingine wa pili.
Sahihi.
Maisha yanaenda, watu comment za kijinga haitakiwi kwenye maisha, haitakiwi.
Sawa.
Kwa sababu mnamtia dada unyonge.
Sawa.
Wakati dada mwenyewe Mungu kashampa baraka zake, mwezi huu mwaka huu utapata kiumbe.
Sawa.
Jambo la busara hilo la heri.
Sahihi.
Sio mimi huwezi kujua yule kiumbe katokea labda atakuwa hakimu, anaweza akawa mwimbaji, anaweza yani vitu vingi vitatokea mbele. Sio unajua Usije ukamdharau mtu katika maisha.
Sawa sawa. Si ndio? Sawa sawa.
Na mtu yeyote maskini ndo anakuwa mtoto wake anakuwa baraka mbele.
Sawa sawa.
Sasa dada unamwona anavyomsimanga, mtoto wake anaweza akawa kiongozi. Yaani mambo ya Mungu. Kwa kweli mimi hilo nalichukia.
Sawa sawa.
Wajanja wenzangu, washamba wenzangu, mnaojiona Bontown, acheni kumcrush dada. Dada msifieni katika comment, mpeni hongera zake, hongera upate na mwingine mapacha. Maisha yanaenda. Unavyomcrush dada ukiwa kama mwanamume una matatizo gani?
Sawa.
Na si labda tukucrush unatuhisi vibaya, tutakufikiria vingi.
Si ndio?
Mwanamke kazaa unakasirika mwanaume, tutakufikiria vingi.
Sawa sawa.
Na mimi simo, yani mimi niko live, si unajua mimi mzalamu hapa kwangu. Na nyie wote mnao crush crush ma comment mmekuja. Yaani nyie mmekuja kipindi cha Wema, nyie hata mpo Dar es Salaam.
Sahihi. Dotto Magari, kuna clip yako ina trend sana sasa hivi, unasema so, tusomeni jamani.
Tusomeni. Ngoja nikwambie, mimi mwenyewe basi tu nachukia kwa sababu nilichelewa, nilikataa shule, lakini elimu ni ufunguo wa maisha. Unaona watoto wangu mimi wote wanaongea Kiingereza. Mimi message zote mnazonitukana watoto wangu ndio wananiandikia. Baba wewe kwa kutukana Kiingereza, haki ya Mungu. Njoo nyumbani waone wawili wa kiume, wakubwa.
Sawa sawa.
Ana miaka 23. Kwa hiyo mimi napenda elimu. Elimu ni ufunguo wa maisha. Hata mimi unaona mimi naona nimechelewa ujue. Lakini ningekuwa na elimu sidhani nisingekuwa hapa. Ningekuwa juu zaidi kwa sababu Mungu kanipa elimu dunia ya akili. Unajua mimi sijasoma lakini na elimu dunia.
Sahihi.
Kujua technician wewe ni nani, wewe umekujaje, wewe kwangu unanipenda uongo, wewe kwangu tu unataka upate kitu ili usogee lakini unikubali hivyo.
Sure.
Sijui unanielewa?
Kuelewa.
Kwa hiyo nilikuwa nataka niongeze elimu lakini sisha umri ushaenda 56, elimu hiyo naipeleka wapi?
Sawa sawa.
Namuongezea nani? Wakati hapa nina miwili ya duniani au mitatu au mmoja. Kwa hiyo hivyo napenda elimu, watoto wangu wataiendeleza.
Sawa sawa.
Maisha yanaenda.
Bado tuko leo, shukrani kwako. Subiri jambo la tatu.
Shukrani, lakini nikwambieni kitu. Mwijaku mimi simpendi sana. Nakwambieni kutoka moyoni, naongea taratibu, naumia.
Kwa nini?
Huyu mtu watu wote hawamtaki. Na yeye hapa kaja kwa kujipendekeza. Diamond hajamwalika. Hajamwalika kabisa.
Ndio unatuambia.
Hajamwalika. Na mimi kila siku nakwambia ni huyu si analipwa na Mondi, mmeamini? Mmeamini? Na yeye ndo tumemkuta wa kwanza hapa. Analipwa, huyu si njaa. Huyu njaa. Wewe unaona zile nguo kashinda nazo tangu jana. Wewe angalia, msogelee usikie jasho lake. Wewe msije waandishi wa habari si mna.
Atakuwa analipwa kiasi gani labda kwa kupendekeza?
Analipwa hela nyingi, huyu si ana mdomo. Huyu si bwabwaja. Haya umeona, sasa hivi anatutetea sisi eti mimi nitakuwa mchambuzi, huyu umeamini? Umeamini kama njaa na anakaa mbali.
Ile alokuibia vipi pale?
Anachukua, anajua atachukua hela yangu mshamba nini? Mimi atachukua hela yangu mshamba kama yule maisha yake najua. Sina mkanyaga tena gari trafiki kesi nalipa 30,000.